Kwa hivyo Joshua amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo amekubatiza katika jina la Baba.
Joshua Wekesa amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo tumembatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amina. 192, 192.
192.
Nijapofanya bidii nikilia na kutii, hayaishi na damu msalabani, nimetubu nifike, ni mnyonge nishike, ni furaha nioshe nisijafaa. Nakwenda kaburini,
Napiga.
Mkamilifu, amana ya uzima. Ulimwengu siutaki, namtaka Bwana Yesu. Safari duniani, yeye wimbo wangu. Neema ya pendo bila kipimo, wokovu mkamilifu, amana ya uzima.
Wanawake wale wako na leso simama hapo.
Baada ya amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo amembatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nice. Achia mama hapo, achia mama Kefa. Kefa, achia mama sasa amalizie hapo.
Amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Nikupa miaka
Mwana na Roho Mtakatifu.
duniani.
Ninyi wawili eh? Huyo ni mtoto.
Cynthia Kemuto, umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuanzia leo nimembatiza katika jina la Baba na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuanzia leo.
Usiogope mama. Una ndizi tu. Ona, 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 una ndizi hivi. Ona, una ndizi hivi. Kila nakushika hivi. Amen. Amina, amina, amina.
Makanisa umelewa. Watu wameisha.
Tumemaliza. Kunaye mwingine angestahili kubatizwa na alikuja na hajabatizwa. Kunaye mwingine amebaki na anasikia moyo wake unadunda na anasema ameamua na anasema ya kwamba atabatizwa ubatizo huu ambao tumefanya kubatizwa. Mlango huo umefunguliwa. Huenda kuna mtu kama huyo anataka kukimbia hasira ya Mungu inayokuja duniani, maana watu wamejua kweli na wameweza kukimbia hasira ya Mungu. Hivi karibuni itakuja duniani, na kabla hasira ya Mungu itakuja duniani, labda kuna mtu kama huyo na anasema ya kwamba alikuja lakini hakubeba nguo. Huenda tutamwombea nguo na atabatizwa na ukiondoka hapa awe ametimika. Bwana atukuzwe. Kama hakuna, tunasema Bwana wetu asifiwe. Ndugu zetu, tuendelee kuhubiri Injili. Hatuna muda, hatuna nini? Hatuna muda. Na kwa sababu hatuna muda, lazima Injili sasa tuipeleke kwa haraka, tufikishe kila kona katika ulimwengu mzima. Maana ubatizo huu ndio Yohana alibatiza, ubatizo huu ndio Yesu alibatiza. Alibatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mungu anayetusaidia. Bwana atukuzwe. Hakubatiza na miungu mingapi? Maana ubatizo ambao mbingu inakataa ni kutubatize katika Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Maana unamaanisha Mungu ni wangapi? Sasa Mungu aliyeumba mbingu na nchi ako wapi?